Mambo vipi mwana SnS? Karibu tena kwenye GPS. Tuyajadili na kuyazungumza masuala ambayo yametokea duniani katika wiki inayomalizika Jumapili. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na DJ Sma pamoja na Ali Masubi. Kwa mara nyingine tena Henry ana udhuru, lakini hakijaharibika kitu. Akipata nafasi kwa baadhi ya vitu ambavyo tutavizungumza hapa baadaye, labda tunaweza tukapata audio yake, lakini kikubwa ni kwamba watatu tuko pamoja hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho tumedhamiria kukuletea. Bila shaka weekend ilikuwa vizuri, lakini na Sma wetu tulikuwa nayo juzi tu hapa.
Yes, tulikuwa naelekea, tunaendelea na harakati.
Naendelea na harakati.
Yes.
Ndugu yetu tulikushtukiza siku ile.
Ile siku mlinishtukiza, yani habari mimi mwenyewe nilikuwa naisikia kutoka kwenu, ya habari ya bwana Netanyahu na mwenzie Yoav Gallant kuwa wametolewa hati ya kukamatwa kwao waende wakajibu mashtaka ICC.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimeshtushwa kidogo, lakini ni kitu ambacho tayari tulikuwa tunajua kipo na kinaendelea. Na kusema kweli, katika geopolitics wiki hii kumekuwa kuna mambo mengi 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 sana sana.
Yeah, na hayo ndio hayo tutazungumza leo hii, lakini
Wao wamejiandaa.
wamejiandaa.
Yeah.
Leo tuanzie na UKRAINE pamoja na Urusi.
Kweli.
So tuanze na hii habari inayomhusu Rais PUTIN, ambapo alisema kuwa nchi yake ina akiba ya makombora mapya yenye nguvu tayari kutumika siku moja baada ya Urusi kurusha kombora jipya la ballistic kwenye mji wa Dnipro huko UKRAINE. Katika hotuba ya kushtukiza kwenye televisheni, kiongozi huyo wa Urusi alisema kombora la Oreshnik haliwezi kuzuilika na aliahidi kufanya majaribio zaidi ikiwemo katika mazingira ya mapigano.
Oreshnik.
Matumizi ya kombora hilo la Urusi yalifuatia wiki ya kuzidi kwa mgogoro ambapo UKRAINE kwa mara ya kwanza ilirusha makombora ya Marekani na Uingereza ndani ya Urusi. Rais wa UKRAINE Volodymyr Zelensky alitoa wito kwa viongozi wa dunia kutoa jibu madhubuti ili PUTIN aone athari halisi za vitendo vyake. UKRAINE imekuwa ikiomba washirika wa Magharibi kuipatia mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga. Kwa mujibu wa shirika la habari la Interfax UKRAINE, Kiev inataka kupata mfumo wa Marekani wa Terminal High Altitude Area Defense THAAD au kuboresha mifumo yake ya ulinzi ya makombora ya Patriot. Katika hotuba ya Ijumaa, PUTIN alisema makombora ya kasi ya juu, yani hypersonic, ya Oreshnik yanasafiri mara 10 zaidi ya kasi ya sauti na aliamuru yazalishwe kwa wingi. Alibainisha kuwa matumizi ya kombora hilo ni jibu kwa UKRAINE kutumia makombora ya Storm Shadow na ATACMS. Shambulio la Alhamisi kwenye mji wa Dnipro lilielezewa kuwa la kipekee na mashuhuda, likisababisha mlipuko iliyoendelea kwa zaidi ya saa 3. Shambulio hilo lilihusisha kombora lenye nguvu kiasi kwamba maafisa wa UKRAINE walisema ilionekana kama kombora la masafa marefu ICBM au la bara kwa bara, Intercontinental Ballistic Missile. Justin Crump, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ushauri wa hatari Sibylline, aliambia BBC kuwa Urusi huenda ilitumia shambulio hilo kama onyo, akibainisha kwamba kombora hilo ambalo ni la kasi na la kisasa zaidi kuliko mengine kwenye hifadhi ya Urusi lina uwezo wa kuathiri vibaya ulinzi wa anga wa UKRAINE. Wiki hii ya kuzidi kwa mgogoro imesababisha maonyo kadhaa kutoka kwa viongozi wa dunia kuhusu mwelekeo wa vita kati ya Urusi na UKRAINE. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk alisema vita hivyo vinaingia hatua ya maamuzi, ikiwa ni na hatari halisi ya mgogoro wa kimataifa. Naye Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban alionya kuwa Magharibi inapaswa kuchukua vitisho vya PUTIN kwa uzito kwa sababu Urusi huzingatia sana nguvu za kijeshi katika sera yake. Naye kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alionya kuwa kamwe kabla hatari ya vita ya nyuklia haijawahi kuwa kubwa zaidi, na aliishutumu Marekani kwa kuwa na sera yenye uchokozi na uhasama dhidi ya Pyongyang. Korea Kaskazini imepeleka maelfu ya wanajeshi kusaidia upande wa Urusi na vikosi vya UKRAINE vimeripoti mapambano nao katika mkoa wa Kursk wa Urusi, ambapo wanajeshi wa UKRAINE wanashikilia baadhi ya maeneo. Rais wa Marekani Joe Biden alisema aliruhusu UKRAINE kutumia makombora ya ATACMS yenye masafa marefu dhidi ya shabaha ndani ya Urusi kama jibu kwa matumizi ya Urusi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini. Urusi ilianzisha, hiyo ni background, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kila mmoja anasema mimi nimefanya hivi kwa sababu wewe ulifanya hivi. Yeye mwenyewe Biden anasema Zelensky tumia, kwa sababu huyu ameleta wanajeshi 11,000 kule Kursk kutoka North Korea.
Yep.
Putin yeye anasema aha, mnatumia ATACMS na Storm Shadow, basi na mimi napiga hii kwa sababu alikuwa anafanya testing, yani anapiga lakini anafanya majaribio kwa nchi nyingine.
Mbili kwa moja.
Yeah. So tuanze na latest kabisa, alafu tutarudi nyuma kwenye ruhusa kwa Zelensky. Kombora la hypersonic hajawahi kulitoa jingine.
Hakuna nadhani kwanza kwa mara nyingine naomba nielezee hypersonic. Hypersonic sio aina ya kombora. Hypersonic ni kasi ya kombora au ni characteristic ya kombora. Kwa hiyo kuna makombora kadhaa ambayo yana sifa ya hypersonic, kuna makombora ambayo yana sifa ya supersonic, kuna makombora ambayo yana sifa ya subsonic. Subsonic ni kilomita mita 800, kilomita 800 kwa saa au chini ya 1000. Alafu supersonic, ukisikia supersonic jet ambazo ni kama F-15, Su-35, Su-30 na Eurofighter Typhoon, ni kitu chochote ambacho kinaweza kinazidi kasi ya sauti. Alafu unakuja kwenye hypersonic. Hypersonic inaenda kwa kasi zaidi ya subsonic, supersonic na hypersonic. Sasa unapokuja kwenye makombora, mfano kama ICBM, asilimia karibia yote katika re-entry huwa yanakuja kwenye kasi ya hypersonic, alafu yale huwa yanafika mpaka 20 times, yani kasi yake ni kubwa sana. Kwa hiyo kitu gani ambacho kimeifanya hii imekuwa unique? Kwamba unajua hata cruise missiles kuna subsonic, kuna supersonic, ila mfano Urusi ndo nchi ya kwanza na pekee ambayo imekuwa proven na imetumika kwenye vita kuwa na hypersonic cruise missile kina Kinzhal, na wanazo zingine ambazo kina Daga na wengine na vitu kama hivyo. So makombora ni ya hatari sana. Hakuna nchi yote nyingine duniani ambayo inayo, na kasi yake kama alivyosema ni mara 10 ya spidi ya sauti, imekuwa ni mara 2 ya Kinzhal. Sasa kwa nini amekuwa ni hatari sana? Unajua kombora kwanza, lile shambulio lina maana nyingi sana yani Putin katumia akili nyingi sana kutumia lile kombora, kwa sababu kwanza tukiingia characteristic ya lile kombora, ni kombora ambalo asili yake lilishaikuwa developed Africa simama, ambalo ni derivative ya SR-26. Kuna kombora fulani ambayo ipo, alafu inaingia kwenye ballistic missiles. Kuna aina kama tatu za ballistic missiles, alafu moja kati yake ina subcategory. Kuna short range ballistic missile ambazo ni SRBM. Hizi zina range kuanzia kilomita 300 mpaka 0 mpaka 300, zingine zinaenda mpaka 1000. Hizi ndo mfano wa ATACMS, ni ballistic missiles, lakini zile ni short range kwa sababu range yake ni kilomita 300. Kwa hiyo inamaanisha kwanza kwamba Urusi walishambuliwa wao na ballistic missiles aina ya ATACMS ya Marekani. Then ukitoka kwenye short range unaingia kwenye medium range. Medium range inaanza 800 inaenda mpaka 3000. Hiyo ni medium range ambayo ni aina ya ballistic missile. Then ukitoka hapa unaingia intermediate range ballistic missiles ambayo inaanza 1500 inaenda mpaka no, inaanza 3500 mpaka 5500, na ndo hii ambayo ameitumia nani, ameitumia Putin. Sasa ngoja kwanza nimalize sifa zake afu nikwambie kwa nini ina significance. Cha kwanza, ina kasi ya hypersonic speed, sio tu katika re-entry wakati wa kurudi, hata wakati wa kwenda kasi yake ina kasi ya juu sana. Imetembea kilomita 1287 ndani ya dakika 15 na range yake ni kilomita 5500. Kwa hiyo karibia asilimia kubwa ya Europe iko within range ya hii nani. Lakini kwenye terminal phase, wakati ndo inashuka, kwa watu ambao wamebahatika kuona zile video, ni kama radi inavyopiga.
Sijawahi kuona mimi, nimeona mashambulizo tena kipindi hichi ambacho kuna vita vingi, tumeona aina nyingi za makombora yakifika na yakitua. Tumeona ballistic missiles za Iran wakati zinashambulia Israeli. Hatujaona kombora lolote ambalo hata Kinzhal yenyewe ambayo imeshuka kwa kasi kama tulivyoona hii hapa. Kwa hiyo kwanza ni ballistic missile. Cha pili, ndio maana Putin anasema ni missile ambayo ni hatari na hakuna mtu mwingine anayo. Cha pili ni hypersonic, sio tu katika re-entry lakini hata wakati wa kwenda. Cha nne, ina kitu ambacho kinaitwa MIRV, Multiple Independent Re-entry Vehicle. Yaani unakuta kombora alafu ndani yake lina vichwa kadhaa. Kuna ambalo lina vichwa viwili, vitatu. Hii ina vichwa sita ndani yake. Kwa hiyo wakati inarudi sasa inaanza kushuka, ina vichwa sita wanaitwa ambazo ni warhead, ambazo zinaweza zikaenda zikashambulia independently sehemu yoyote ambazo zimekuwa designed. Alafu sio tu kwamba ina MRIV, hapana, ina kitu cha ziada ambacho sijakiona kwenye hata katika arsenal ya Marekani na nchi zingine, wanaita ina submunition, yani wanaita canister warhead. Canister warhead inakuwa ina submunition kwamba lile kombora si lina vichwa sita warhead, alafu kila kichwa kimoja ndani yake lina vichwa vingine, na katika hii ina vichwa sita alafu ndani yake submunition zake nazo ni sita. Kwa hiyo piga sita mara sita ndo amount ya vilipuzi ambavyo viko ndani ya hii, na vyote ni alafu inaingia katika category ya kitu kinaitwa quasi ballistic missile. Ballistic missile nyingi trajectory yake inajulikana, inaenda inapanda na inashuka, lakini ambayo ina characteristic ya kuweza kumove na kumanuva, sio wakati wa kushuka tu, hata wakati wa kwenda, hiyo inaitwa quasi ballistic missile. Kwa hiyo ukichukua hizi characteristics zote pamoja ukaiweka ndani ya kombora moja, inakuwa ni kombora ambalo ni hatari sana kiasi kwamba kwa sababu ya hilo kombora moja tu ambalo limeshambuliwa, NATO ameitisha mkutano wa dharura kudiscuss hii, kwa sababu ina range ya kufikia base mpya iliyofunguliwa ya Marekani ndani ya Ukraine, ndani ya Poland na kwengine kote. Sasa huo ni upande mmoja. Upande wa pili nimalizie nimpe nani ieleweke kwa nini hii aina ya missile ambayo ni intermediate range ballistic missile ina umuhimu. Mwaka 87 Gorbachev alimfata mshiriki wake ambaye ni Nixon wa Marekani, akamwambia tuondoe aina za intermediate, medium range pamoja na intermediate range, tuziondoe hizi silaha kwa sababu zinaweza zikamshambulia upande wa pili ndani ya dakika 10 ambayo haitoshi kujilinda. Kwa hiyo Nixon akashauriana na wana intelligence wake akasema sawa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza inaitwa an entire class, yani category nzima ya ballistic missiles zikafutwa. Marekani wakafuta ballistic intermediate na medium range ballistic missiles zao zote, na Urusi wakafuta zote. Na ili kuhakikisha kulikuwa kuna wakaguzi wa kutoka Marekani walikuwa wanaenda Urusi na kutoka Urusi wanaenda. Na katika moja hao ndio mmoja ambaye ni maarufu sana ambaye tunamfahamu na Fuse ilijitahidi sana kuintroduce watu, ambaye ni Scott Ritter. Alikuwa ni mmoja wa weapon inspector ambao walienda kukakua. Sasa Trump katika muhula wake wa kwanza mwaka 2018 alijitoa kwenye makubaliano hayo. Kwa hiyo baada ya kujitoa akasema kuanzia sasa hivi sisi we do not abide na ile treaty ya intermediate inaitwa
2019 nahisi.
Nimeona kuna baadhi ya ripoti niliona 18, wengine wanasema 19. Kwa hiyo baada ya kujitoa Mrusi akawaonya sana, mtaleta kuna kitu kinaitwa weapons nini, mashindano ya kutengeneza silaha, weapons race. Kwa hiyo sasa kwa mara ya kwanza, alafu wakati Trump, huu ni ujumbe pia kwa Trump kwamba wewe ndio uliosababisha sisi to design intermediate range ballistic missile. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ametumia intermediate range ballistic missile ambayo inaweza ikafika popote ndani ya Ulaya within 15 to 10 to 15 minutes. Kwa hiyo pia sio tu kushambulia kule, lakini ni ujumbe kwamba sasa hivi intermediate range ballistic missile zimerudi, ziko ziko kwenye game. Kwa hiyo naomba niishie hapa, nimpe ndugu yangu naye.
Sawa sawa. Sawa, kwa kifupi pia kama una cha kuongeza kuhusiana na sifa za bomu hili lakini pia makombora hili, kwa nini hatujaona madhara makubwa sana Dnipro, ama vifo vingi na vitu kama hivyo?
Yani vifo in terms of sijaelewa, yani vifo kufuatia na shambulizi hili.
Yeah, tumeona kama tuliona majeruhiwa 15, sio wengine wawili, yani sio like hakuna mass death, yani watu wengi, halijaleta madhara makubwa ya kibinadamu.
Sawa. Sababu kubwa, kabla sijaongelea general analysis, lakini sababu kubwa ni kwa sababu hizi silaha si silaha tu kama jiwe ambayo linakuwa limerushwa, kwamba limerushwa tunaenda kapige, na hizi ni silaha ambazo tunasema ni precision guided munitions, ama silaha ambazo zinakuwa zinalengwa zikaende zikashambulie sehemu fulani ama shabaha fulani kiufanisi kabisa. Na hii hapa Oreshnik ambayo wenyewe wamefananisha na mti, kuna mti unaoitwa hazelnut tree, yani ndio wenyewe ndo kama ni kama karanga fulani za hazel.
Aina ya karanga.
Sasa huo
Inakuwa kwenye chocolate, watu ambao wanapenda chocolate watakuwa wanafahamu.
sasa ni mti ambao wameamua wenyewe kuita. Nimejaribu kurelate kwa nini Warusi wametumia jina hili, kwa sababu Warusi tunafahamu silaha zao nyingi wamekuwa wakiziita majina mbalimbali ambayo wao yanakuwa kama Kinzhal ile, kama Zircon. Kinzhal inamaanisha kisu kidogo kikali. Kwa hiyo sasa hii ni silaha ambayo ni precision guided, ina maana ililengwa maalumu iende sehemu fulani, na ililengwa iende wapi? Ilikuwa ndo imeenda kwenye hilo jimbo la ama kwenye huo mkoa wa Dnipropetrovsk ambao kulikuwepo kuna kiwanda maalum, yani kulikuwepo kuna wanasema ni military facility, ni kama kiwanda cha kijeshi. Kwa hiyo wenyewe wana taarifa zao za kiintelijensia ambazo wanazijua wenyewe Warusi kiundani, pale palikuwa pana nini hatuwezi jua, inawezekana ni kiwanda.
Actually inasemekana ni moja ya viwanda ambavyo vilikuwa tumika tangia za Soviet kutengeneza missiles, na Marekani na Urusi na Uingereza walikuwa wanatengeneza silaha katika hivyo viwanda.
Ndio. Kwa hiyo lazima Warusi wana intelijensia yao ambayo iliwafanya waweze kuona kushambulia pale, kwa sababu pia sio tu kushambulia. Unaposhambulia mara nyingi unaangalia kile unachoshambulia na nguvu unayotumia kushambulia, je, vinaendana? Kwa sababu ili kombora la Oreshnik ni kombora ambalo teknolojia yake ni kubwa sana, kwa hiyo hata gharama zake ni kubwa sana, ni very very expensive, yani ni gharama kubwa sana, pengine ni tunaweza tukasema ni mabilioni ya dola ama mamilioni ya dola za Kimarekani. Kwa hiyo kwa nini watu wengi hawajaripotiwa kufa? Ni kwa sababu ilikuwa ni shambulizi ambalo limelengwa liende sehemu fulani likalenge, na tunafahamu katika sheria za kivita, mnapokuwa kuna vita baina ya nchi mbili, kuna tunasema ile military sites zozote, yani tunasema sehemu za kijeshi zozote zile, basi zinakuwa ni shabaha halali. Kwa hiyo Warusi ile waliolenga ni shabaha halali. Kwa hiyo katika sheria za kivita, hata Henry huwa anagusia gusia hapa, hawakuwa na kosa. Kwa hiyo kama palikuwa pana raia mule ndani ya jengo, basi anakuwa ni collateral damage kwamba alikuwepo mule. Kwa hiyo Warusi wenyewe walilenga lile jengo ama wamelenga hiyo facility ya kijeshi, lakini wengi wameona ni retaliatory, kwamba amejibu mashambulizi yale ambayo yamefanywa na Ukraine siku kadhaa zilizopita, ambapo nadhani Warusi shambulizi hili ni kama tunaweza tukasema ni kama kete katika chess ama katika draft ya vita ambavyo vimekuwa vinaendelea, ambayo imesukumwa na nchi ya Urusi ikiongozwa na rais wao Vladimir Putin. Ni kama walikuwa tayari wameshaandaa jibu hili kwamba wakisema huyu akifanya hivi tutajibu hivi, na lilikuwa ni swala la muda tu Marekani aweze kutoa ruhusa, lakini kisingizio ambacho amekitumia ama jurisdiction, yani sababu gani unaitumia kuruhusu silaha zako wewe ziweze kutumika nchini ziweze kutumika kuipiga Urusi, kwa sababu tunaona hata Marekani penyewe imeleta kidogo mshtuko kwamba we rais umemaliza muda wako unatoka madarakani, kwa nini uchukue maamuzi mazito kiasi hiki ambayo yanaweza yakamuimplicate ama yaka Yakajaribu kumletea shida mpaka yule ambaye anaingia kupokea kijiti.
Kama wanamsabotage hivi.
Ndiyo, kwa nini uchukue maamuzi makubwa kama yale? Yaani umebakiza tunasema kama mwezi uweze kutoka madarakani. Kwa hiyo ilileta kidogo kama mvutano, na baadhi tunaona maseneta na watu wazito Marekani wakawa wameongea na kulaani. Kwa hiyo sasa shambulizi hili lilikuwa kama kete ambayo Warusi wakawa wamefanya. Na Sma kaelezea vizuri sana. Kombora la Oreshnik, detail nyingi kwanza bado hazijawa, tuweke wazi, yani detail nyingi bado hazijafahamika, lakini ni kombora ni ambalo ni ballistic na ni kombora ambalo tunaweza tukasema ni tofauti na makombora mengi ambayo Warusi wamekuwa wanafanya maboresho ya makombora yaliyopo, ili inavyosemekana ni jipya kabisa. Na ukitaka ujue kama ni habari ambayo ilikuwa ni nzito sana, jiulize, habari nyingi huwa zinatolewa na Wizara ya Ulinzi, lakini kwa nini hii imetolewa na nasema na rais mwenyewe, Rais Putin, na ameelezea kiundani kabisa. Na tunaweza tukasema kwamba ni shambulizi ambalo lilikuwa ni symbolic attack, kwamba ni shambulizi ambalo ni ujumbe kabisa umetumwa, kwamba Warusi wameamua kusend message kwa watu, ujumbe kwenda kwa Marekani, lakini ujumbe kwenda kwa nchi za Ulaya ambazo zimekuwa zinaisupport Ukraine. Na ujumbe huu ni wazi tu kwamba tuna teknolojia kubwa ya kuweza kuwapiga nyinyi na hamtofanya chochote kutokana na teknolojia tuliyokuwa nayo. Kwamba anawaambia Ulaya kwamba naweza nikaipiga Uingereza, naweza nikaipiga Ujerumani, hamna sehemu Ulaya ambayo haiwezi ikafikiwa. Lakini ujumbe huo huo unaenda kwa Marekani kwamba tumefikia hatua ambayo Urusi tuna teknolojia kubwa sana. Na hayo Putin kasema, sio maneno yangu, kwamba teknolojia ile ni kubwa sana. Baadaye amesema kabisa kwamba baadaye nchi nyingine zinaweza zikawa na teknolojia hii, lakini sisi tayari tuko mbele. Na kumbuka tayari unapokuwa uko mbele, utakaponifikia pale nilipo nitakuwa mbele zaidi yako tena. Kwa hiyo tayari sasa hivi Warusi kwenye teknolojia ya makombora ya masafa yanayokimbia kwa masafa makubwa zaidi ya kasi ya sauti wako mbali, tunaona wako mbali, na kwa silaha hii ya Oreshnik wamethibitisha hivyo. Na pamekuwa na nchi nyingine tunaona kama China, pamekuwepo na ambao wana hypersonic pia. Marekani naye anakuja, tunaona muda sio mrefu atakuwa na hypersonic pia. Kwa hiyo wao wanasema hata kama nyie mtakuwa na hypersonic, lakini kipindi mnakuwa mnafika hapa tulipo, sisi tutakuwa mbele yenu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba shambulizi hili lilikopo ni shambulizi ambalo limelenga, lakini limeanziaje hili shambulizi, limeanzaanzaje? Unaangalia wiki ilivyoanza, tumesema kulikuwa kuna mashambulizi ambayo Ukraine aliyafanya. Mashambulizi gani? Mashambulizi ambayo ndo kwanza alivyoruhusiwa, na baada ya kuwa karuhusiwa ile ruhusa yake akawa ameushambulia mji wa Bryansk, ama mkoa ule wa Urusi wa Bryansk, ambako mkoa ule akawa ameushambulia kwa makombora matano kama sijakosea, au kama sio sita ya ambayo yanakuwa ni makombora ya ATACMS, ambapo makombora yale ya ATACMS ameshambulia sita. Na watu wasichofahamu, makombora ya ATACMS ni makombora ambayo ndio yanaingia kwenye ile daraja, kwa sababu classification ya makombora ama unayaweka makombora katika daraja gani, unaweza ukatumia classification nyingi sana. Unaweza ukatumia umbali, unaweza ukatumia malengo, unaweza ukatumia yani inategemea wewe unataka utumie kategori gani. Lakini kwa leo kwa sababu tutatumia hii ya tunasema ya umbali ambayo Sma kaigusia. Sasa makombora yale ATACMS ni makombora ya masafa mafupi, inamaanisha makombora ambayo hayazidi kilomita 1000 kutoka kwenye kushambulia kwake. Na makombora haya ya ATACMS ndio yakawa yametumika sasa, au ATACMS ambayo ni makombora pia ya balistiki. Kwa hiyo unaweza ukaona imeongezeka kategori nyingine, inaweza ikawa ni balistiki au cruise kutokana na aina yake ama engine gani yanatumia. Kwa hiyo haya yakawa yametumika matano, lakini Warusi wenyewe kwa mujibu wao wanasema waliweza kuyazuia yote matano, lakini kulikuwa kuna cruise moja ambayo cruise kidogo yanakuwa na changamoto. Mimi wanaita makombora ndege kutokana na namna yalivyo, na kombora gani lilitumika ilikuwa ni Storm Shadow. Storm Shadow tulishawahi kulielezea pia, na kuna siku tulionyesha Warusi walikuwa wameicapture ile, ni kama gari. Wewe jiulize, kombora moja lina urefu wa mita 5. Mita 5 ni kama gari inayokuwa iko angani inakuja, na hapo lengo ni nini? Kupeleka tu madhara, inakuwa imebeba milipuko na mambo mengine. Kwa hiyo hilo nalo likopo kwenye shambulizi hilo la wa Ukraine sasa, ambalo Warusi wanasema walizuia. Na kwa nini walizuia? Ndio hapo nasema tayari ni kombora ambalo wameshalinasa.
Walichukua almost intact, tuliweka kabisa video hapa, tuliweka Brosky aliiweka ile ikafanywa ile habari, liko intact. Kwa hiyo wameshalisoma, wamelistudy, na kumbuka wana maengineer, wana ma technician ambao wote wameweza yani wamebobea katika kazi hiyo. Kwa hiyo wanafahamu vizuri. Kwa hiyo wakawa wamedhibiti ile shambulizi. Sasa lile shambulizi unalijibu. Kwanza lile shambulizi lilivyotokea kulikuwa kuna propaganda nyingi sana. Ubalozi wa Marekani nchini UKRAINE ukawa umefungwa. Ile mimi nikaona moja kwa moja hii ni kama propaganda, ni kama kulipa kiki ama kutoa kiki kwa kile ambacho kimefanyika, kwamba Urusi inasemekana kuna hatari ya ubalozi kushambuliwa. Sasa ukajiuliza, yani ni move ambayo ni itakuwa ya kijinga. Yani leo ushambulie ubalozi, kwa sababu kushambulia ubalozi ni sawasawa umeshambulia Marekani moja kwa moja. Yani na hiyo inajulikana, tunaona ndio maana hata Iran sababu alikuwa anaitumia kuishambulia Israel ni kwamba ubalozi wake ule kule Damascus nchini Syria kushambuliwa, akawa na haki, akasema mimi nina haki kwa mujibu wa sheria za kimataifa na haki ya kuishambulia nchi ya Israel. Kwa hiyo Urusi kulikuwa hamna namna wangeweza kujibu hilo shambulizi. Kwa hiyo ilikuwa kama kiki kulipa kile ambacho kimefanyika. Sasa Warusi na wao wakawa wanahitaji kujibu. Nimekuwa nasema hichi kitu hata kwenye majibizano ya Iran na Benjamin Netanyahu kwamba siku zote mtu huwa kuna tabia ile ya majibizano. Kila mmoja anataka kudominate narrations za dunia, za kidunia, kwa sababu Urusi ana mataifa ambayo yana influence, unaona Afrika, unaona wapi kuna mataifa ambayo yanachukulia kama Urusi ndio idol, hasa katika kipindi hichi ambacho kuna nguvu ama tunasema geopolitics, kuna ile mivutano ya kikanda. Umeona siasa zinajaribu kushift kutoka zilipokopo mwanzo, vile tunasema Sma amekuwa anagusia sana kwamba balance ile imekuwa ina balance imeshift, sio kama ilivyokuwa zamani siasa zote zimeegemea sehemu moja, kwamba mwenye nguvu ni upande mmoja. Kwa hiyo sasa Urusi nao wakawa wanahitaji kuja na jibu kubwa. Wanakuja na jibu gani? Ndio tukafikia hapa tulipokuwepo. Wame launch kombora hili ambalo mpaka sasa hivi tunavyoongea Pentagon wanajaribu kuangalia nini kimetokea. Ukraine wenyewe hakujua wamepigwa nini. Kilichonifurahisha, japokuwa si vizuri sana kwa sababu watu wamefariki kule na nini, ni namna Zelensky alivyoreact. Unajua Zelensky, kama mliweza kuona, alireact kwa namna ambayo alipanic sana na akasema nimepigwa na ICBM. Yani akasema kabisa, yani aliona kama huyu PUTIN sasa kitu gani hichi huyu PUTIN anataka kukifanya.
Kitu kizito.
Yani alilalamika sana, nimepigwa na ICBM, yani kaongea kweli. Mimi binafsi yangu nikapata mashaka kidogo, nikasema ICBM kombora la kwenda kilomita 7,000 alafu liweze kupiga tunasema liweze kupiga nchi ya UKRAINE, kwa sababu labda nitoe hint kidogo, Urusi ndo taifa linaloongoza kwa makombora ya kwenda masafa marefu, yani bara hadi bara, na walidesign mahususi kwa ajili ya Marekani kuweza kuishambulia Marekani. Sasa Ukraine kuweza kusema hivyo inamaanisha kuna implications nyingi, na tunajua ballistic yanatumia tunasema projectile motion, kwamba yanatumia ule mwendo ambao ni wa projectile, kama unavorusha wewe jiwe au mpira unavoenda unavopigwa, ile mwendo tunasema ile shape ya parabola kwamba inaenda juu na inaenda mbele. Sasa hiyo ndo projectile. Sasa anasema kwamba kapigwa na ICBM. Kuna mambo mengi sana. Unavochukua labda tunasema pipe ya maji, unajaribu kufungulia maji, unamwagia, tuseme unataka umwagilie labda kitu mbele. Unaweza sijui niiwekaje, let's say ingekuwa ni ngumu sana kwa ule umbali wa ili iende kilomita 7,000, maana lile kombora linatakiwa lipigwe labda la kwenda kupiga Marekani, ili ulipige Ukraine, maana yake ni kwamba unatakiwa liende juu zaidi, liende umbali, yani ule umbali mrefu ambao litakiwa liende kule, itabidi ufidiwe kwa kwenda juu zaidi, yani liende height yake iwe kubwa sana. Ndio hicho ambacho kilikuwa kinakuja akilini, lakini
Okay, sawa sawa, utaendelea baadaye. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Nataka turudi kwa Sma.
hamna shida.
PUTIN alisema ameagiza mass production ya makombora hayo, au sio?
Yes. Hayo makombora.
Yanaitwaje kwa wewe unaitamka vizuri sana.
Hazelnut.
Oreshnik.
Oreshnik, sawa.
Ina maana gani katika hatua hii? Kwa sababu pia alisema kwamba hiyo ni tangu zamani kwamba iwapo nchi za Magharibi zikimruhusu Zelensky kutumia silaha za masafa marefu, hiyo itaashiria kwamba Marekani, Uingereza, Ufaransa na nchi washirika wameingia vitani na Urusi moja kwa moja. So hiyo ndio inaashiria kwamba tayari it's on, kwamba kama ameagiza mass production ya mabomu haya, makombora haya.
Hapo kuna swala la msingi sana ambalo umelisema ni kwamba unaona ATACMS, unaona Storm Shadow, HIMARS ni makombora ambayo ni very high tech, yana teknolojia ya juu sana. Alafu maana yake ni kwamba ni classified, siri zake zinafichwa sana, kwa sababu kwenye jeshi au kwenye vita ukiwa una usiri na vitu vyako inampa advantage adui yako. Na ni ametoka kugusia kwamba Urusi aliikamata Storm Shadow ambayo iko almost intact. Kwa hiyo sasa hivi siri za Storm Shadow zote zinafahamika kwa asilimia kubwa na Mrusi. Sasa zile hizo silaha ambazo nimezitaja, iwe ni ATACMS, iwe ni Storm Shadow, kama ni Scalp, iwe ni HIMARS, pamoja na Patriot na zingine, kutokana na kwamba ni high tech na kutokana na kwamba ni highly classified, Ukraine hapewi coordinates zake wala Ukraine hapewi operational authority juu yake. Ili kuziwekea coordinates na kuziprogram, wanazifanya waundaji wenyewe waliotengeneza, ambao kama ni ATACMS ni Marekani mwenyewe ndo anaiprograms, yeye ndo ana pick target na yeye ndo anaiguide kwa kutumia satellite zake na other guidance system. Maana yake ni kwamba aliyemshambulia Mrusi ni Mmarekani, kwa sababu Ukraine hana capability ya kuzioperate wala target acquisition wala kuziongoza guidance wala chochote. Ndio maana amesema kwamba sasa hivi Marekani na Uingereza rasmi wameingia kwenye hivi vita, kwa sababu Storm Shadow ambaye amezioperate pamoja na target acquisition pamoja na target programming ni UK mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba sasa hivi wameingia rasmi, na nadhani mimi nilikutana na baadhi ya taarifa na sijui kama nyinyi mmekutana nayo, Scholz kakataza Scalp zisitumike kumshambulia Mrusi.
Scholz amekataa na wenyewe wana kama wana cruise zao zinaitwa Taurus, yeka kakataa, amesema watu wasipeleke.
Yeah. Za kwao wataki.
Yes. Japokuwa wao pia wana aina za nani, Scalp pia si ni aina ya, unajua
Scalp ndio Storm Shadow.
Ndo
Storm Shadow, yes.
Yeah, wao wana Taurus.
Storm Shadow wala wana
Yes.
Yeah.
Taurus.
Unajua wana kitu kimoja, unaweza ukasikia joint kwamba Mwingereza pamoja na Mfaransa labda na Mjerumani wanaweza wakaungana wakatengeneza kitu pamoja, alafu kila mmoja akawa na chake. Kwa hiyo wakaweka very minor modification, umeona? Kwa hiyo ni kama sasa Eurofighter Typhoon ni Ujerumani pamoja na Uingereza pamoja na Mfaransa wameitengeneza, alafu kila mtu anazo za kwake. Kwa hiyo kuna modification. Ndio maana unakuta kuna ingine kwa Mwingereza anaita Storm Shadow, kwa Mjerumani, kwa Mfaransa anaziita Scalp na vitu kama hivyo, na pamoja na Taurus. Sasa kwa hiyo kuhusiana na kushambulia, ndio hicho amesema kwamba rasmi Uingereza na Marekani wameingia kwenye vita, kwa maana kwamba anasema ninajua kwamba nyinyi ndio mnazoziprogram, nyinyi ndio mnazozifanyia target acquisition na nyinyi ndio mnazoziguide mpaka zinatushambulia sisi. Hiyo ya kwanza. Ya pili, ameagiza ziwe mass produced. Kama nilivyogusia kwamba mwaka 87 Gorbachev na Nixon walikubaliana kumaliza an entire class of ballistic missiles ambazo ilikuwa ni medium range pamoja na intermediate range, na zikafutwa kabisa, zikawa hazipo, watu wakazidestroy. Baada ya Trump kujitoa na kwenye hiyo treaty ya intermediate range treaty, Mrusi akaanza kudevelop kwamba sasa hivi si mmeshajitoa, na kuna baadhi ya silaha ambazo actually Marekani amezideploy intermediate range na medium range Ujerumani zipo. Kwa hiyo Mrusi anaonesha kwamba na mimi karata yako umeicheza na mimi karata yangu hii hapa. Kwa hiyo ndo maana amezitengeneza zile, kazijaribu, zimeonesha capability zake. Na uliuliza swali, kwa nini hatujaona madhara makubwa sana kutokana na, kwa sababu kwanza ieleweke zile ni nuclear capable ballistic missiles, kwa maana kwamba vichwa vyake vina ile mizinga ina uwezo wa kubeba nuclear, lakini vile vile inaweza ikabeba conventional warhead. Ina maana Lengo la lile shambulio ilikuwa ni kutuma ujumbe. Kwa hiyo capability au uwezo au warhead iliyowekwa pale, au kilipuzi kiliowekwa pale kitakuwa ni kidogo sana kiasi kwamba hakusababisha madhara makubwa, lakini uwezo wa kusababisha madhara makubwa ulikuwepo, kwa sababu ni kiasi cha kuongeza capacity ya mlipuko kutoka let's say kama ni nusu tani iwe ni tani moja au kutokana na wao watakavyohitaji. Ila lengo kuu ilikuwa ni kutuma ujumbe kwamba tunazo hizi silaha, zipo na zinafanya kazi. Ndio maana hatukuona kwa sababu kama Ali alivyosema hizi ni precision guided munition, zina pinpoint sehemu ambayo wanataka ipige. Kwa hiyo sasa hivi ametoa amri kwamba ziwe mass produced, kwamba na huu ni ujumbe kwa Trump. Kwangu mimi na uchukulia ujumbe kwa Trump. Of course ujumbe umefika kwa Uingereza na nchi zingine, na ndio maana NATO amepaniki. Nadhani kesho kesho kutwa wanakutana kwa sababu ya kuidiscuss, lakini huu ni ujumbe wa Trump kwamba Trump, wewe ndio uliotoka kwenye hii treaty ya kuban intermediate na medium range treaty nani, haya ndo matokeo yake. Kwa hiyo ukija utaamua wewe, je, turudi katika ile treaty au unataka tuendelee? Ukisema tuendelee, sisi tayari tuko huku. And of course kuanzia kasi yake, kuanzia kila kitu chake imeonyesha it's very capable, na kama nilivyosema, Urusi ndo nchi pekee duniani ambayo imethibitika kutumia katika vita hypersonic nani. China anazo lakini hazijatumika katika vita. Marekani naye ana develop, hatujajua kama kuna taarifa zinasema kwamba soon atazifield zitaingia kwenye operation, lakini hakuna nchi nyingine yoyote ambayo imetumia hypersonic missiles katika vita kasoro Urusi.
Sawa.
Nadhani Israel pia lile kombora ambalo litumia kwa Iran hapa siku za kadhaa zilikuwa ni hypersonic yale ya Golden Horizon yale.
Okay.
Nilikuwa nasema kwa sababu tumeona kwamba kila mmoja anaanza kutumia the big guns sasa hivi, yani zile silaha ambazo ni nzito zaidi. Tulianza kwa UKRAINE akitumia hizo ma ATACMS, ma Storm Shadow na zingine ambazo wamepewa na washirika wake, na Russia pia ametoa hiyo yake ambayo ndio ya hypersonic. So hiyo inamaanisha nini Bwana Masubi? Kwamba sasa hivi vita vinafika kwenye level ya hatari zaidi sasa, si ndio?
Wengi wanaweza wakahisi labda ni new escalation, labda vita vinaingia katika hatua ya hatari zaidi, labda mgogoro yani utakuzwa zaidi na utaweza pengine kwenda katika hatua ambayo ni ngumu kucontrol, yani ni ngumu kuihimili, na kwa sababu tunajua kwamba mgogoro huu umekuwa unahofiwa, pengine inaweza ikawa ukatrigger au ukasababisha vita vikuu vya tatu vya dunia, na hicho ndo kitu ambacho kinahofiwa sana, ambapo au unaweza ukageuka ukawa ni nuclear ama mgogoro ambao utahusisha silaha za kinyuklia. Wengi wamekuwa wanahisi hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Urusi ana hazina ya kutosha ama ana vichwa vita vile warheads za nuclear za kutosha ambazo pengine anaweza akazitumia. Kwa hiyo wengi wamekuwa wanahisi hivyo, lakini mimi ukiniuliza nitasema hapana, kwa sababu Rais PUTIN alichotaka kukifanya kwenye shambulizi hili ni kuutuma ujumbe, na ujumbe huo tayari ameshautuma, na ndio maana ilibidi yeye mwenyewe aongee, aspecify na kusema kwamba ile haikuwa ICBM bali ilikuwa ni intermediate range ballistic missile. Na hizi intermediate range ballistic missile ndo kama zile ambazo Iran amekuwa anazitumia kwenye mashambulizi yake, zile pale ndio hii ambayo imetumika. Kwa hiyo sasa kwa mimi ukiniuliza kama hivyo ambavyo nimejaribu kuspecify na kuelezea kwamba nadhani ilikuwa ni kutuma tu ujumbe, lakini kiuhalisia kabisa vita bado haviko katika uhatarishi huo. Na nadhani pia Urusi anajaribu kutengeneza kwa sababu sasa hivi tunajua kwamba amani inatakiwa ipatikane. UKRAINE anataka amani, Urusi anataka amani, lakini ni amani ambayo tunakaa mezani, lazima pawe pana mmoja ambaye atakuwepo ndio ana kauli kubwa. Yule ambaye ana kauli kubwa, anaamua. Na unajua kwamba Urusi sasa hivi ukiangalia katika uwanja wa kivita, wamekuwepo wanachukua maeneo, wamekuwa wanashinda. Tunaona pia kule Kursk wamekuwa wanachukua pia maeneo zaidi huko Kursk, inavyosemekana wamekuwa wanachukua maeneo, wanarudisha maeneo, wanawarudisha UKRAINE nyuma. Lakini ukija huko nasema Eastern Ukraine ambako panakuwa ni mashariki mwa Ukraine, wamekopo pia wanachukua maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hiki kinatuonesha nini? Hiki kinatuonesha kwamba Urusi wako katika nafasi nzuri zaidi na wanajaribu kuzidi kuonesha kwamba sisi tuna nguvu zaidi, yani there is no way nyinyi mnaweza mkatushinda vitani. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni shambulizi ambalo ni la ujumbe zaidi, na ndio maana nilisema ilikuwa ni kete katika draft au katika chess ambayo Rais Putin aliamua kuifanyaje, kuicheza, na ndio maana yeye mwenyewe specifically kaongelea. Lakini kitu kingine cha msingi, nukta ya muhimu sana hataki kuiacha, aliongea wazi, akaongelea new nuclear doctrine ile tunasema mwongozo mpya wa matumizi ya silaha za kinyuklia ambao umefanyiwa maboresho wa Urusi. Akauongelea rasmi, akasema kwamba zamani ilikuwa ni kwamba mpaka tupate shambulizi la moja kwa moja la nuclear ndo nchi yetu inaweza kujibu, lakini sasa hivi akasema hata kutoka kwa third party, yani kutoka kwa nchi ambayo labda Ukraine anapewa silaha na Marekani ama Ukraine anapewa silaha na Uingereza, zile Storm Shadow. Kwa hiyo sasa sisi kwa sasa, kwa mujibu wa doctrine yao ya sasa hivi, wakiona inawalazimu, wana ile doctrine inawaelekeza wana uwezo wa kushambulia Uingereza, yani ndio according to new nuclear doctrine yao. Kwa hiyo hicho kitu pia walikiongelea. Kwa hiyo ni katika kutuma tu ujumbe, lakini sidhani kama tutafikia huko, kwa sababu vita vya tatu vya dunia ndo Armageddon yenyewe, kwa sababu silaha za nuclear zikitumika, maana yake ni hamna kitakachobaki. Kwa hiyo yeah.
Yeah. So unaweza kuendelea.
Naomba niongeze kitu kidogo. Kuna engo moja ambayo lazima tuiangalie, na nimeongea several times na watu ambao wenzetu waga wanasema mwenye D2 atanielewa, au watu ambao wanaweza kusoma between the line kwamba Trump bado hajaingia madarakani. Ina maana vita vyake bado havijaisha. Kuna figisu ambazo nyingi zinatengenezwa za kuweza kumzuia asiingie madarakani, na kuna ripoti ambayo imeripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vina credibility kwamba Pentagon walikaa na wakadiscuss jinsi gani ya kuweza, na moja ya vitu ambavyo vinaangaliwa ni kusababisha martial law, ndio kitu ambacho kinaweza kumzuia asiingie madarakani. Sasa kumruhusu Ukraine kutumia Storm Shadow, kumruhusu Ukraine kutumia ATACMS haitobadilisha chochote kwenye vita. Yaani ile ni escalation tu, lakini haitompunguza kasi Mrusi wala haitomzuia kuendelea na anachokifanya. Sasa Marekani anafaidika hapo kwa vitu viwili. Cha kwanza, unampoke Mrusi, Mrusi anajibu. Sasa hivi tunavyoongea, so far inasemekana kwamba Marekani kashauza silaha za 6.5 billion ikiwepo F-35 32 ambazo zimechukuliwa na Romania. Poland pia amechukua baadhi ya silaha. Yaani unajua anayefaidika sasa hivi ni Marekani kwa sababu analianzisha alafu anawatisha nchi zile za NATO na Ulaya. Bana, mmeona sasa bana, huku Mrusi kakianzisha nini, inabidi mwe mna chukueni HIMARS na perform vizuri, chukueni ndege fulani. Kwa hiyo anauza silaha. Sasa hivi hizi kilichotokea kutokana na hii silaha hii, nchi za Ulaya zimepanic kwa sababu zinajua hazina defense yoyote dhidi ya hivi vitu. Kwa hiyo wako kwenye panic mode, na kama nilivyosema, ripoti nilizoziona kwamba Romania pamoja na Poland tayari kuna silaha ambazo tayari wamesha saini wanachukua, ikiwepo F-35 32 na silaha zingine. Ila upande wa pili, Putin is smart enough na kwa kweli ameniimpress mimi binafsi jinsi alivyoihandle. Anajua kwamba yeye anasubiri aone Trump akiingia madarakani atakuwa na msimamo gani. Je, ni kama alivyosema kwamba akiingia anamaliza vita au ataendelea vile vile? Kwa hiyo nilikuwa naangalia atabalance vipi kuto kuescalate, na ndo alichomfanya, yani alichofanya kuruhusu ATACMS na Storm Shadow ni kumpoke Putin ili aescalate, ili Trump atakapoingia madarakani akute mazingira ambayo ni magumu sana. Kwa hiyo kwa kiasi fulani Putin ameonyesha kwamba ana uwezo wa kujibu mashambulizi na silaha wanazo, lakini hajafanya, ndio maana hata umeuliza mbona sijaona madhara makubwa sana. Hajafanya kwa kiasi kwamba ambacho by the time Trump anaingia madarakani akute hali imeharibika ambayo itamfanya iwe mazingira ni magumu sana. Kwa hiyo amebalance, na nimesema sasa hivi takriban miaka 2 au 3 tunaendelea na vita, Mrusi hajatumia silaha, bado ana silaha nyingi sana ambazo hajazitumia. Na nakumbuka kwenye interview yake na Tucker Carlson, Tucker Carlson akamuulizia kuhusu hypersonic, akasema da, sasa hivi Mna hypersonic missiles zinaenda 5 times nini, naona kuna wenzenu wana, akasema wao sasa hivi wana deal na hypersonic, wana develop labda za 2 times, 3 times, 4 times speed of sound. Sisi we are talking about 10 times to 20 times. Sasa kipindi kile there is no way ya kuthibitisha, lakini sasa hivi nimethibitisha kwamba Putin hakuongea tu kama vile kubrag, kwamba alisema sisi tunazo sasa hivi tunavyoongea tunazo za 10 times to 20 times, na kweli tumeona silaha ambayo imeenda kwa 10 times. Kwa hiyo kama alivyosema kwamba ana 10 to 20 times, na kweli tumeona 10 times, ina maana basi hata 20 times pia ipo. Kwa hiyo ila pia hapo inaacha kitendawili. Tunajua kwamba Putin ni mshirika wa Iran, Putin ni mshirika wa Houthi na kupitia Iran. Sasa akiamua kuwa hii silaha ambayo tumeona capability yake kumsupply Iran, Israeli atakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu tumeona performance yake. Akiamua kumsupply Houthi kupitia Iran, zinaweza zikasababisha madhara katika navy assets za Marekani na Uingereza, naona. Kwa hiyo yani hii shambulio moja lakini lina ujumbe mwingi sana ndani yake.
Kama ambavyo nilisema, mwenzetu Henry Mwinuka atajiunga nasi kwa njia ya sauti. Sasa huyu hapa tumsikilize pia mchango wake katika hili ambalo tunalizungumza hapa, kabla ya kuendelea hapa studio nikiwa na DJ Sma pamoja na Ali Masubi na kuangalia mengine pia katika swala hili.
Binafsi nikizungumzia hiki kinachoendelea sasa kati ya Ukraine na Urusi, hasa kitendo cha Marekani pamoja na Uingereza hasa kuamua kuiruhusu Ukraine kushambulia Urusi, hasa lile eneo la Kursk ambalo kwa sehemu pia vikosi vya Ukraine bado vipo na vikipambana na inavyosemekana vikosi vya Urusi zaidi ya wanajeshi 50,000. Vyombo mbalimbali au vyanzo vya taarifa vinaonyesha wapo kule, wakiwepo pia wanajeshi zaidi ya 10,000 wa kutoka Korea ya Kaskazini. Kimsingi unaweza ukasema of course Ujerumani wao wamekataa. Ujerumani wamekataa kuruhusu Ukraine kutumia makombora yao kuishambulia Urusi, na tunafahamu Olaf Scholz, kansela wa Ujerumani, amezungumza na Vladimir Putin. Nafikiri ni moja kati ya viongozi pekee au unaweza ukasema labda ni wawili wa mataifa ya Ulaya au watatu, kwa sababu kuna wakati pia toka mwaka 2021 vita vilipolipuka, nafikiri viongozi ambao wamepata kuzungumza na Vladimir Putin kutoka mataifa ya Ulaya, Umoja wa Ulaya, ni Ufaransa. Macron kuna kipindi alikuwa anazungumza naye mwanzo, lakini pia tunafahamu waziri mkuu wa Hungary alitembelea Urusi pia, ambaye sasa hivi ndio Hungary tunafahamu ndio wanashikilia urais wa ile kamisheni ya Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo pia sasa hivi amezungumza huyu kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na Putin, lakini ameonekana kukataa. Kwa nini amekataa? Ni kwa sababu pia wananchi na raia wa Ujerumani wamechoka kuendelea kutoa misaada na kuhusika kwenye vita inayoendelea Ukraine, kwa maelezo ambayo alikuwa ameyatoa. Kwa namna moja ama nyingine kuna kitu kinaitwa fatigue kule kwenye mataifa ya Ulaya, ambapo ni kama raia wameshachoka na wanaona kwamba mwanzo ilikuwa inaonekana kama ni vita ya kusaidia masuala ya haki na taifa la Ukraine kuweza kujilinda kwa msingi wa zile kanuni za tunasema ya respect of sovereignty, kwa maana kulinda ule uhuru na uwezo wa nchi kujiamulia maamuzi. Kwa hiyo walikuwa wanaisaidia Ukraine kwenye misingi hiyo, na pia wakiamini kwamba kuisaidia Ukraine kutasaidia kuizuia Urusi pengine kuamua kushambulia nchi nyingine, kwa kuona jinsi ambavyo Umoja wa Ulaya pamoja na washirika wengine ikiwepo Marekani wameungana kwa pamoja kuweza kuizuia Urusi kuweza kuishambulia Ukraine na pengine kuishinda kirahisi. Sasa kitendo cha Biden ambaye amekuwa akikataa kuruhusu silaha hizo kutumika kwa muda mrefu sasa, kwa sababu tufahamu kwamba Zelensky amekuwa akiomba hizo silaha zitumike muda mrefu sana. Na target ya Zelensky sio tu issue ya kuwawini Urusi strategically. Yani kwa mtazamo wangu nafikiri Zelensky Kama ambavyo iko kwa Netanyahu wakati fulani tulikuwa tunazungumza kwamba kuna maamuzi anayafanya ni ili kudrag watu wengi zaidi kwenye mgogoro, ili mgogoro usiwe wa kwake peke yake. Kwa hiyo ukiangalia pia Zelensky kwa sehemu fulani ni kama alikuwa anatengeneza mazingira ya kuhakikisha au ya kuona namna gani nchi nyingine pia in one way or another zinaweza zikahusika zaidi kwenye huu mgogoro, na pale ambapo zitahusika zaidi kwenye huu mgogoro, maana yake kwake inakuwa sio ya kwake peke yake. Yaani vita maana yake inakuwa sio ya kwake peke yake. Kwa hiyo ita escalate beyond mipaka ya UKRAINE. Na ndio maana mara nyingi kwenye matamshi yake Zelensky amekuwa akisikika akisema kwamba Urusi hawataishia hapa tu, na hiki wanachokifanya ni hatari kwa usalama wa Ulaya nzima na dunia nzima. Ile rhetoric ya Zelensky lengo lake ni kama kuwahamasisha hawa wengine kujiunga na ule mgogoro. Lakini hizi nchi nyingine zimekuwa skeptical kwa sababu wanafahamu uwezo mkubwa ambao Urusi wanao, lakini pia kuepuka ukishaingia zaidi ndani kwenye mgogoro, namna ya kutoka tena inaweza ikawa changamoto. Na swala la mgogoro kati ya Urusi na UKRAINE kwa Ulaya limeleta changamoto nyingi, sio tu ishu ya kuisaidia UKRAINE. Kuna matatizo ya kiuchumi ambayo yamezikumba nchi za Ulaya. Uchumi wa Ulaya umeanguka kwa sehemu fulani, hauko vizuri sana, hauperform hata ukilinganisha na Urusi yenyewe ambayo kimsingi wamewekea vikwazo kwenye sekta ya nishati kama mafuta na gesi asilia na vitu kama hivyo. Nchi kama Ujerumani wote tunafahamu inategemea kwa sehemu kubwa sana gesi inayotoka Urusi, na pamoja na yote yanayoendelea bado wanaendelea kununua. Kwa hiyo kwenye mazingira kama haya inakuwa ngumu mtu kupigana na mtu ambaye pia unamtegemea kuendesha nchi yako na masuala mbalimbali ya kiuchumi na kiraia. Kwa hiyo ndio maana imekuwa ngumu, lakini ingekuwa ni tamaa kubwa ya Zelensky kwamba hawa waweze pia kuingia kwa sehemu moja ama nyingine. Yes, lakini pia tunapaswa kukumbuka kwamba Urusi kwa sehemu moja ama nyingine pia wameweka red lines tunaziita. Red lines maanake ni kama makatazo hivi kwamba mkikiuka, kama mstari mwekundu wakiuchora tunasema kwamba mkikiuka, mkifanya kitu fulani labda basi sisi tunaiconsider hiyo kama mtakuwa mmevuka mstari mwekundu na tunaweza tukafanya malipizi kwa namna fulani. Sasa red line nyingi ambazo Urusi wameziweka kwa UKRAINE na hasa kwa nchi za magharibi zinazomsaidia, hizi nchi zimekuwa zikiruka hivyo hizo red lines, na Urusi imekuwa haionekani kwamba imefanya kitu kikubwa sana cha kuwashtua kwa muda mrefu, kwamba kitendo cha wakati fulani silaha za aina fulani kuonekana kuruhusiwa tu kufika hata UKRAINE, sio kushambulia Urusi moja kwa moja, yani UKRAINE kuzitumia ndani ya mipaka yake kujilinda dhidi ya Urusi. Urusi ilikuwa, Urusi wanasema hiyo ni red line na watawaconsider kwamba hizi nchi watu wake au majeshi yake yanahusika moja kwa moja, na wao watakuwa wana haki ya kufanyaje, kushambulia. Kuna kipindi tuliona Rais PUTIN akisema kama Marekani inatoa hizo silaha za hatari na za masafa marefu ambazo ni za kisasa zaidi kwa UKRAINE, na wao wana uhuru na wana uwezo wa kuzitoa silaha kama hizo kwa nchi nyingine ambao ni mahasimu wa Marekani. Na tunakumbuka kuonyesha hilo, Urusi walituma monowari zao za kijeshi submarines na meli za kijeshi mbalimbali kuweza kwenda Cuba, kitu ambacho hakijafanyika kwa miongo mingi sana toka wakati wa mgogoro wa Cuba, the Cuban Crisis tunasema, kati ya Marekani na Cuba kipindi kile. Sasa cha Gorbachev, kwa mazingira yalivyo sasa hivi, maana yake ni kwamba Urusi wameshambulia kwa kombora ambalo kwanza watu wanapaswa kuelewa kombora la Urusi ambalo wamelishambulia ambalo ni hypersonic, lakini tumezoea kusikia kwamba makombora ya aina hii ya hypersonic ni makombora ya kisasa zaidi na ambayo ni ngumu sana kwa mifumo ya ulinzi wa nchi mbalimbali kuweza kuyazuia.
Na Urusi wanayo ambayo ni tunaifahamu Kinzhal missile ambayo inafahamika kama ni ndio missile yao ambayo ni hypersonic na yenyewe ni ya masafa marefu sana. Hii Kinzhal iliwahi kusemekana, nafikiri kama sikosei mwaka jana kama sio mwaka huu mwanzoni, kwamba waliwahi kuitumia, lakini hakukuwa kuna taarifa kamilifu zaidi. Sasa kuna mkataba ambao Urusi waliwahi kuingia ambao ulikuwa unakataza kutengeneza hizi aina ya silaha ambayo wameitumia, wameifanyia majaribio inasemekana juzi pale UKRAINE. Na silaha hizi na yenyewe ni hypersonic lakini ya masafa mafupi. Kwa hiyo kwa mazingira mengine ni kwamba ule mkataba ulikuwa unakataza silaha ya aina hii kutengenezwa na hizi nchi, kwa sababu hizi ni silaha za hatari na zinaweza zikafanya mashambulizi ya kushtukiza kwa haraka sana bila nchi kuwa imejiandaa. Sasa Urusi wametumia kombora la aina hii, na maana yake ni kwamba kumbe Urusi wamekuwa pamoja na kwamba walisaini huo mkataba na nafikiri kuna kipindi walijitoa, kumbe wamekuwa hii ndio ujumbe ulioweza kuwasilishwa na mashambulizi na shambulizi la kombora ile ambalo wamelifanya, kwamba wanazitengeneza na Vladimir PUTIN ameagiza silaha hizo zitengenezwe kwa wingi zaidi. Sasa hatari ni kwamba kwanza kombora hili linaonekana lina kasi sana. Sasa sio tu ile tumezoea ile hypersonic za kawaida kama Kinzhal kwamba inasafiri mara 5 zaidi ya spidi ya sauti. Sasa hii Urusi wanasema inasafiri mara 10 zaidi spidi ya sauti. Kwa maana yake ni zaidi mara mbili, tuseme ni kama mara mbili ya hypersonic ya kawaida, kwa sababu ni ile ni 5, hii ni 10. Kwa hiyo kwa msingi huo ni ngumu sana kuidetect, ni ngumu sana kujiandaa na kujidefend kama nchi. Na haya makombora kwa wataalamu wa masuala haya inaonekana ni makombora ambayo huwa yanatengenezwa maalum kwa kubeba nuclear warhead, yani kwa kubeba vile vichwa vyenye vilipuzi vya kinyuklia. Kwa hiyo na walichokifanya juzi wao ni kombora lenyewe kulipuka kwa vilipuzi vya kawaida, lakini kimsingi kombora hili huwa limetengenezwa maalum kwa ajili ya kubeba zile nuclear warhead, yani kubeba vile vichwa vya kinyuklia ambavyo manake vinatumika kwenye kufanya mashambulizi ya kinyuklia. Kwa hiyo kwa msingi huo PUTIN alichokifanya, na tumeona jinsi ambavyo imetokea panic kwanza kwa UKRAINE wenyewe kuchanganyikiwa na kuto kujua aina gani ya silaha imetumika, wakawa wamesema kwamba ni intercontinental ballistic missile, kwamba ICBM, yani ni makombora ya bara kwa bara, lakini baadaye yani, inasemekana wakawa wanasema, lakini baadaye tumeona Vladimir PUTIN akaclarify kwamba hii sio kombora la aina hiyo, lakini ni kombora jipya, na maana yake wanazo silaha nyingi mpya wataendelea kuzitest. Sasa ujumbe na Wamarekani pia wamerespondi kwamba ni hatari, ni dangerous escalation na vitu kama hivyo, lakini kimsingi PUTIN anachojaribu kutuma ujumbe ni kwamba Urusi wana capability kubwa sana, na kama usalama wake utazidi kuingiliwa, kama hizi nchi zitaendelea kuisaidia UKRAINE au kushiriki kwenye huu mgogoro kwa ukubwa zaidi, maana yake Urusi na wao wana uwezo in case escalation ikiwa kubwa, wakazishambulia hizi nchi za karibu kwa makombora haya na silaha nyingine za kisasa zaidi. Kwa hiyo ni kama ujumbe fulani ndio unaweza ukasema kwamba Urusi wana uwezo wa kiasi gani, kwa sababu kwenye ile port ya ambayo wameishambulia, ile bandari walioishambulia, si mji ambao kwa sasa hivi una vikosi vingi vya UKRAINE pale. Of course wanasema wameshambulia factory inayotengeneza silaha, lakini sio eneo strategic, yani kwamba labda Urusi wameshambulia kwa sababu kuna strategic point au strategic maneuver wanataka kuiachieve. Hapana, this was a message, ni ujumbe ulikuwa unatumwa kwa mataifa ya Magharibi na mataifa ya Ulaya ambayo yamekuwa yakimsaidia, ikiwepo Marekani, wakimsaidia UKRAINE na wamemruhusu UKRAINE kuweza kuishambulia. Kwa katika hali ya kawaida hili linaweza likawarudisha nyuma kwa sehemu fulani, kwa kuona kwamba mpaka sasa hawajui Vladimir PUTIN na Warusi wanafikiria nini. Yaani kama UKRAINE wataendelea kuwashambulia kwa makombora hayo, nini watakifanya cha ziada? Kwa hiyo inatuma ujumbe wa namna hiyo. Hivyo pengine wa Marekani pamoja na mataifa ya ya Ulaya, hasa Uingereza ambao wamewaruhusu Ukraine kutumia makombora yao ya Storm Shadow kuweza kutafakari upya, na hata walivyowaruhusu wamekuwa makini kidogo kwa kusema wayatumie tu kwenye mji wa Kursk kwa sababu ya kujustify majibu ya kile wanachokiona kwamba ni dangerous escalation ya Urusi kuwaalika Korea ya Kaskazini kuingia kwenye huu mgogoro. Kwa namna moja ama nyingine hawakuwa na njia nyingine yoyote. Lakini kitu kingine, kwa upande wa watu wengine wana maoni tofauti kwamba Biden kwa nini anafanya kitu kama hichi sasa hivi. Je, anataka mgogoro huu escalate ili azidi kufanya jambo liwe gumu zaidi, au afosi hizi nchi za NATO ziweze kufanya maamuzi magumu zaidi ambayo yatamfanya Trump atakapoingia Januari madarakani awe na ugumu zaidi wa kulihandle hili jambo. Kwa sababu tunatakiwa tuelewe pia kwenye engo ya kisiasa, kama Trump kweli atafanikiwa kuumaliza huu mgogoro mapema, maanake itaonyesha Democrats na mataifa ya Ulaya mengine ndio yalikuwa responsible au yanawajibika kwa kusababisha haya mapigano ambayo yameleta changamoto nyingi sana za kiuchumi, kijamii na vitu kama hivyo. Kwa nini wakati ilikuwa inawezekana kulimaliza hili jambo? Kwa hiyo kuna mazingira pia ya kutengeneza hali ngumu. Unaweza ukasema kwa Donald Trump atakapoingia madarakani akute situation iko ngumu zaidi kwa yeye kuweza kufanya chochote. Kwa hiyo hilo unaweza ukaliangalia pia kwenye muktadha huo. Kwa hiyo zipo hiyo tunaweza tukasema kama ni school of thought nyingine inayoonyesha kwamba ni kama namna ya kumtengenezea mazingira magumu Donald Trump atakapoingia. Lakini yote kwa yote, nafikiri Russia wamefanikiwa, Urusi wamefanikiwa kwa hiki walichokifanya kuwa scare, yani kuwatisha Ukraine na pamoja na kuwatisha mataifa ya Magharibi. Kwa hiyo wamekaa kwenye mtego, hawajui wafanye nini, na pia inakuwa ngumu kutabiri au kutafsiri nini atakifanya Vladimir PUTIN kama wao watafanya jambo escalation nyingine au watashambulia zaidi Urusi. Kwa hiyo PUTIN ametengeneza mazingira ambayo yamemfanya iwe ngumu kumtabiri kwenye hili. Kwa hiyo inakuwa ni advantage kwa Ukraine, ni disadvantage kwa Ukraine pamoja na mataifa ya Magharibi kuona namna hawafanyi kitu au wamzuie Ukraine asije akafanya jambo ambalo litafanya jambo hili liweze kuwa gumu zaidi kwake. Yote kwa yote ni mgogoro ambao bado umekuwa ukija na sura tofauti tofauti, lakini nafikiri sioni namna Ukraine wataendelea kuishambulia kwa nguvu sana Urusi, hasa kutokana na hiki walichokifanya, na kama watafanya hivyo basi tutegemee Urusi watafanya kitu kingine kikubwa zaidi ambacho kitazidi kutengeneza hali ya hatari kubwa sana kwenye ule ukanda wa Ukraine na pamoja na nchi zinazoizunguka na hasa vikosi vya NATO ambavyo vimekuwa pia vikijiandaa kwa sababu alert imekuwa kubwa sana, vikijiandaa kwa namna moja ama nyingine na chochote kinachoweza kikatokea.
So kuna kauli hapa nizisome. Kwanza ni jeshi la Uingereza ambapo lilisema kwamba wiki hii liko tayari kupambana na wanajeshi wa Urusi usiku wa leo, alipokuwa akizungumza kamanda, ikiwa Vladimir PUTIN atavamia taifa jingine la Ulaya Mashariki, alisema Bob Magowan ambaye ni naibu mkuu wa ulinzi wa Uingereza Alhamisi. Ikiwa jeshi la Uingereza litaombwa kupigana usiku wa leo, lipo tayari kupigana usiku wa leo, Magowan aliwaambia wajumbe wa kamati ya ulinzi ya bunge la Commons. Hakuna anayetakiwa kuwa na dhana potofu kwamba kama Urusi itaivamia Ulaya Mashariki leo, basi hatutakubaliana nalo. Kauli hizo zenye mvuto mkubwa zilitolewa wakati wabunge walipomuuliza Magowan ni vikosi vingapi vya brigedi za Uingereza vinaweza kufikia kwenye mpaka wa mashariki wa NATO ikiwa kutatokea ongezeko kubwa la mgogoro na Urusi. Kingine ni kauli ambayo ni msemaji wa alikuwa ni waziri, matamshi ya waziri wa mambo ya nje ya Ufaransa anaitwa Jean Noel Barrot, ambapo alisema kwamba Ukraine imepewa green light kutumia silaha zozote zile kwa ajili ya kuishambulia Urusi. Katika mahojiano na BBC, Barrot alisema kwamba Paris haiwezi wala kueleza mipaka kuhusu msaada wake kwa Kiev na kwamba mashambulizi ya umbali mrefu kwa ardhi ya Urusi yanaweza kufanywa na Ukraine kwa misingi ya kujilinda. Huu si msaada kwa Ukraine bali ni njia ya kumaliza kabisa, Zakharova aliambia shirika la habari la TASS akimaanisha matamshi ya Barrot. Waziri wa Ufaransa hakuthibitisha ikiwa makombora kutoka nchi yake tayari yamekuwa yakitumiwa na Kiev kufanya mashambulizi ya umbali mrefu dhidi ya Urusi. Alipoulizwa na BBC kama kauli yake hakuna mpaka inamaanisha Paris inaweza kutuma wanajeshi wa Kifaransa kupigana bega kwa bega na Ukraine, alisema kwamba hajafuatilia mbali chaguo lake. Matamshi ya Barrot yalikuja siku chache tu baada ya Ukraine hiyo kutumia kombora ya ATACMS kwa ajili ambayo imetengenezwa Marekani na Storm Shadow ya Uingereza kushambulia maeneo ya ndani ya Urusi. Kwa hiyo tumeona kwamba pia Ufaransa inatoa green light. Kwa hiyo imebaki Mjerumani peke yake.
Unajua nani, Putin kashasema mara kadhaa, Ulaya hamuna missile defense system. Yaani anajaribu kuambia acheni kuingizwa katika vita ambavyo vina madhara kwenu, kwa sababu hivi vita vikiibuka, wao ndo wataumia zaidi, kwa sababu vita vitapiganwa Ulaya. Marekani yuko mbali. Of course, Urusi anazo jinsi ya kumfikia Marekani kama vile Marekani anazo jinsi ya kumfikia Urusi, lakini wahanga wakuu watakuwa ni Ulaya. Katika wakati nafanya analysis ya na nilifanya in depth, watu wakitaka wanaweza wakarudi wakaangalia ni jeshi gani ambalo nilishasema kwamba ukiitoa Marekani, NATO haina uwezo wa kupigana na Mrusi. Huyo Uingereza alichokifanya ndio kile anachokisema Sun Tzu, when you are weak appear strong and when you are strong appear weak. Yaani waziri wa ulinzi wa Uingereza anajionyesha kwamba wako vizuri. Uingereza hawawezi kulast hata mwezi mmoja zikipigwa between Urusi na nani na Mwingereza. Production yao ya silaha ni ndogo, manpower yao ni ndogo, hawana uwezo wa kupigana, sio wao, sio Ujerumani, sio Ufaransa, wataenda. Kwa hiyo ndo maana wanamtegemea sana Marekani. Kwa hiyo hizo ni mbwembwe za kuonesha kwamba wana uwezo na kuwapa amani raia wao, lakini kiuhalisia ukimtoa Marekani kwenye equation, kwenye jedwali, wabaki waambie bana ya sawa, Mwingereza, Urusi pambana na nchi za baadhi ya nchi, of course sio Ulaya nzima, kuna baadhi ya memba wa NATO wamesema hatutopigana na Urusi na wala hatutaki vita na Urusi. Kwa hiyo ukitoa chukua vile vita alafu walinganishe na Urusi, na Urusi kashaonesha baadhi ya masilaha haya mengine, kama unajua Mrusi bado ana father of all, ana silaha nyingi hajazitumia. Sijui kama watu wanafahamu, kuna Marekani ana kitu kinaitwa mother of all bombs, na kwa mara ya kwanza aliitumia Afghanistan chini ya Trump, na ilitumika B2 stealth bomber kuidondosha ile silaha. It was unnecessary, lakini wakati wa Trump alitaka ku show force. Sasa Mrusi anayo ambayo ni kubwa zaidi, ambayo ni father of all bomb, ambayo ni thermobaric bomb, ambayo mpaka sasa hivi hajaitumia. Yaani hiyo ndo silaha kubwa na yenye hatari na yenye nguvu zaidi nje ya silaha za nuclear. Yaani ukitoa silaha za nuclear, inayofuatia kwa madhara na kwa ukubwa na kwa nguvu ni thermobaric bomb ambayo ni father of all bombs. Kwa hiyo Mrusi bado hajatumia silaha zake ambazo nyingi anazo za kuweza kusababisha madhara. Na kwa kumalizia, nishasema several times, Putin angepigana kama Netanyahu anavyopigana Gaza na Lebanon, sasa hivi vita vingekuwa vimeisha na madhara yangekuwa makubwa sana, lakini so far amekuwa anajirestrain na anaenda mdogo mdogo.
Okay, kuna kauli Masubi umeeleza kuhusiana na ile nini ile doctrine ya nuclear ya Urusi ambayo amebadilisha sasa hivi. Sasa kuna taarifa hapa pia ya Wamarekani ambayo Pentagon imetangaza, think inaanzia hii taarifa inaanzia hapa. Marekani itarekebisha mkakati wake wa kuzuia silaha za nyuklia ili kukabiliana na vitisho vinavyowezekana kutoka kwa Urusi na China, kulingana na ripoti ya Pentagon.
Katika taarifa ya Alhamisi, Wizara ya Ulinzi ilisema kuwa wapinzani kadhaa wenye uwezo wa nyuklia wanatishia usalama wa Marekani pamoja na washirika na wenzao, ikiongeza kuwa nchi hizo zinaendelea kuongeza na kuboresha silaha zao za nyuklia. Kufuatilia hili, Richard Johnson, naibu katibu msaidizi wa ulinzi, aliitaja Urusi na China na akabainisha kuwa Marekani inaweza kuhitaji kurekebisha tathmini yake ya msimamo wa nyuklia ya 2022 ili kudumisha uwezo wa kuzuia silaha za nyuklia. Hata hivyo, alionya kuwa juhudi za sasa za kuboresha silaha za nyuklia huenda zisiwe za kutosha. Kulingana na Johnson, ili kushughulikia masuala haya, Pentagon tayari imechukua hatua za kuunda uwezo wa kuimarisha kuzuia na kubadilika kwa silaha za nyuklia. Vipengele vikuu ni pamoja na maendeleo ya bomu la B61-13 na kuongeza utayari wa manowari za nyuklia za daraja la Ohio. Pentagon ilitangaza maendeleo ya toleo jipya la bomu la B61 mnamo Oktoba mwaka jana, ikisema kuwa litatumika badala ya baadhi ya matoleo ya zamani na kutoa chaguzi za ziada kwa Marekani dhidi ya malengo fulani ya kijeshi yenye ngome kali na maeneo makubwa. Wakati huo huo, Washington ilisisitiza kuwa kutengeneza B61-13 sio kwa kujibu tukio lolote la sasa na halitaongeza jumla ya hifadhi ya silaha za nyuklia. So kauli hii ni kutokana na doctrine ambayo tumeona Russia ameibadilisha, na tunaona sasa Marekani pia naye anafikiria fikiria kuangalia uwezekano wa kuchange nuclear zitumike wapi na kuongeza arsenal yake. So nuclear, nuclear, nuclear. Hawa jamaa wasije wakalipua siku moja.
Nadhani Marekani wanachojaribu kumaanisha, imekuwa inapigwa kelele sana nchini Marekani kwamba kweli Marekani tunasema akitoka Urusi ndio taifa linalofuatia kwa kuwa na hifadhi ya silaha za kinyuklia nyingi, zile za kimkakati na zile za kimbinu, yani strategic na tactical. Wao ndio wanakuwa taifa la pili. Lakini sasa changamoto ni kwamba arsenal yao ama ile stockpile yao ilikuwa inasemwa kwamba imekuwa old, yani imezeeka, yani imepitwa na muda. Kwa hiyo wanatakiwa wakae chini waviboreshe. Na wenzetu nchi yao inafahamika, lazima mswada uandaliwe uende bungeni, ule mswada uweze kuthibiti, uende bunge la Senate tuseme, na uweze kuonyesha itatumika pesa mbinu gani, pesa kiasi gani, na lile fungu liweze kutolewa. Pengine ndio maana wameongelea aina hiyo ya kombora B60 ngapi, bila shaka hilo litakuwa ni bomu ambalo linadondoshwa. Lakini pia wameongelea kwa ajili ya yale makombora ballistic missile ambayo yanakuwa yanatolewa na manuari, yani submarines ambao wanasema ni SLBMs ambazo zinakuwa ni submarine launched ballistic missile. Sasa wameamua kusema hivyo kwa nini? Kwa sababu kama ulivyotangulia kusema, tishio kubwa wao wamekuwa wanaliona linatoka kwa Urusi. Urusi tayari wako mbali sana kwenye makombora na pia nchi inayofuatia inakuwa ni China. Kasi yao imekuwa ni kubwa sana. Hata ripoti zinapotokaga za SIPRI, wale Stockholm International Peace Research Institute, huwa wanaongelea hilo na kusema kwamba Urusi kasi yao imekuwa ni kubwa sana, huku wakifuatiwa na China. Na Urusi kama nilivyosema, wana aina, ukijaribu kuongelea za hizi za namna ambavyo wanaweza wakafikisha yale makombora yao nchini Marekani, hayo ma ICBMs, wana aina zaidi ya saba. Wana aina zaidi ya saba. Hata hii yenyewe Oreshnik inavyosemekana inaweza pengine, kwa sababu Rais Putin katika kitu tena kingine alichoongea kwenye hiyo hotuba yake ya juzi, alisema majaribio yatafanyika kadhaa. Sasa jiulize ni majaribio gani, akiwa anamaanisha kwamba hili kombora litakuwa lina vizazi vyake ama lina aina zake, yatakuwa ya masafa mafupi, ya labda litakuwepo ambayo yatakuwepo, yani yatakuwepo yana aina zake, na pengine tunaweza tukapata hata hili kadhaa ICBMs, yani hili Oreshnik, kwa kuna Oreshnik ICBM kuongezeka kwenye zile ICBM nyingi ambazo wamekuwa nazo. Lakini sasa Wamarekani wasiwasi wao ni kwamba huyu Urusi tayari ana uwezo wa kuwafikishia nyuklia kwao kwa kutumia haya makombora, ama kama sio hivyo kwa kutumia tunasema yale makombora, njia nyingine ni kwa kutumia makombora ya tunasema makombora ya manuari yanaitwa SLBMs ambayo Urusi anayo yanaitwa Bulavas. Sasa Mbali na hivyo pia unakuja kwa Mchina. Mchina pia ana hizi nanili ICBMs, lakini pia na yeye ana submarine, makombora submarine ya manuari ambayo ndio hizo SLBM za kwake zinajulikana kama IL ngapi, kuna namba pale IL kama sijakosea ni 16 10 na ngapi, lakini yeye pia ana makombora ya kutokea kwenye manuari, na ni nchi chache sana zinakuwa zina teknolojia hizi, lakini Urusi wameweza, China wameweza, na hii imekuwa hapo inamtia Marekani kwenye mashaka makubwa kwamba hawa wameniacha mbele, na sio bahati kwamba Marekani kaachwa, ni kwa sababu tu Marekani aliamua kuwekeza zaidi katika, wanasema katika navo, yani katika majini. Tunaona yale yeye ndio ana zile aircraft carrier, zile meli majini, amewekeza sana majini, lakini pia kwenye jeshi la anga, lakini kwenye upande wa kutengeneza silaha hizi na pia kwenye kambi hizi mbalimbali za kijeshi maeneo mbalimbali, lakini kwenye nguvu kubwa hakuwekeza kwenye teknolojia ya makombora, ambayo sasa unaweza ukaona Urusi wao kusema ukweli, na wamekuwa wanasema kabisa hilo. Kuna andiko nilikuwa naliangalia, wamekuwa wanasema kwamba wao waliwekeza sana kwenye haya makombora, na kuna mtu mmoja anaitwa Yuri Solomonov. Huyu ndio kama alikopo ni yule mkuu wa kile chuo cha Moscow, taasisi ile ya Moscow ambayo ndio hata hili kombora wao ndio inasemekana wamelibuni, na makombora mengi sana wamekuwa wanayabuni. Makombora mengi ukiongelea Bulavas, ukiongelea ile Topol ambayo ndio submarine ICBM ya kwanza kabisa ya Warusi. Huyu ndio amekopo ni tunaweza ni mtu ambaye anakuwa anapewa credit sana nchini Urusi. Kwa hiyo sasa ukijaribu kuangalia Marekani, wao wapo pale kwa sababu hawakuwekeza nguvu sana kwenye makombora. Kwa hiyo Urusi wako mbali kama ambavyo Rais Putin mwenyewe amekuwa anagusia. Na kitu kimoja cha kutisha tu ni kwamba kombora kama hili ambalo limeenda kupiga shabaha yake, je, kama hili amnalo na limepiga, ana mangapi ambayo hajatangaza? Kumbuka mwaka 2018 ile nimekuwa naisema sana, ana zile silaha ambazo zitangaza zile kubwa sita. Hii hata haikuwemo. Hii hata haikuwemo, yani ni kama surprise. Na kubwa alilosema kwamba hii walionayo, watu wasifikirie kwamba imetokana na zile mifumo yao. Nilijaribu kuongelea mwanzo wakati naongelea mifumo ambayo makombora mengine yamekuwa yanaboreshwa, sijui labda limeboreshwa, labda wameboresha let's say tuseme Iskander labda ndio imeboreshwa kutengeneza hili. Hii ni imetengenezwa na wanasayansi wao wa kisasa. Kwa hiyo kiufupi kabisa kumalizia, naweza nikasema hivyo kwamba Marekani kwa muda mrefu wamekuwa wana mashaka na wana wasiwasi, ndio maana hiyo taarifa imetoka. Lengo ni kwamba wanataka waweze na wao ili kuweza ku catch up na speed hii ya Uchina. China ni kila siku wakiangalia kwenye satellite wanaona anazidi kuongeza tu yale vile vituo vya utengenezaji wa nuclear ama vichwa vita vya nuclear. Kila siku wakiangalia wamekuwa wanaona tena, anafanyia mara nyingi kwenye jangwa. Unajua kuna sehemu ya China ambayo inakuwa ina jangwa, lakini ukija kwa Urusi ndo huyu naye amekopa kwa kasi kubwa sana, ana upgrade na kuboresha zaidi mifumo yake ya kinyuklia.
Sawa, tumalizie na Jumanne. Ukraine iliadhimisha siku 1000 tangu vita vya na Russia, tangu uvamizi ule ufanyike wa Russia Ukraine, na ujumbe wake ulikuwa tu ni kumshinikiza zaidi PUTIN kwa washirika wake kwa namna ambavyo amekuwa akisema siku zote. Nataka tumalizie na kila mmoja siku 1000 hawa watu wanatuangana tu. Hakuna dalili hii vita itaisha. Of course Trump amesema kwamba akija vita ataimaliza, na ndio hivyo Biden anaanza kumwangushia misala tu hii hapa sasa, wanamchokoza PUTIN, na PUTIN kama hasira zikizidi, hata kama anaheshimiana na Trump, sidhani kama atakuwa rahisi kulegeza tu kirahisi rahisi kwa sababu Trump amesema. Way forward, nini ambacho unakiona Sma, vita hivi vya Ukraine na Russia vinaishaje hivi?
Vita vitaisha very simple iwapo NATO, Marekani, Uingereza, Ufaransa wataamua na washirika ambao ndo wako nyuma ya hivi vita watakapoamua kwamba vita viishe. Kwa hiyo kama Trump atakuja na sera yake kama alivyosema, America first, Marekani kwanza. Hivi vita havina maslahi kwa Marekani, ila vina maslahi kwenye military industrial complex ya kwanza, vina maslahi kwa hedge funds kama BlackRock, State Street, Vanguard na JP Morgan Chase na wale wengine wengine, ndio vina maslahi kwao, na ndo maana Moja ya vitu ambavyo nimesema kwamba Trump hajaingia bado madarakani, kwa hiyo watajitahidi kadri atakavyoweza, iwe martial law, iwe kutokea tukio, asiingie. Ila mpaka hapo watajitahidi silaha zitengenezwe sana, ziuzike sana, kwa sababu bila vita watakuwa naingia hasara. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini japo naona kwamba hivi vita viko kwenye hatua zake za mwisho kwa jinsi navyo tathmini. Ya, kwa hiyo naona kama viko kwenye viko vinaelekea kuisha, kwa sababu malengo yao, na nilishaongea hii tangia mwanzo, huenda watu kumbukumbu ikawa nani, wakiingia katika mwaka mmoja wa PUTIN, nikaelewesha kwamba waliokuja na mkakati mzima wa hivi vita inaitwa the Rand Corporation, na hawa Rand Corporation ndo think tanks wa nchi za Marekani pamoja nchi zao za Ulaya.
Vinaelekea kuisha.
Wanapotaka kufanya tukio wanaenda kwa Rand, wanaambia bana, sikiza, tunataka tufanye kitu fulani, then Rand wanakuja na mkakati. Kwa hiyo Rand walikuja na mkakati kwamba hapa inabidi tuanzishe vita, na moja ya kuanzisha vita tuingie UKRAINE, tutengeneze moja mbili tatu, then tutawekea vikwazo, uchumi wa Urusi collapse, then tutafanya kwamba raia wa Urusi wamgeuke Trump, wamgeuke PUTIN, alafu akishatoka madarakani tutaivunja vunja Urusi vipande vidogo vidogo, itakuwa ni vinchi vingi vingi sana. Kwa hiyo ukiingia hata katika mkakati wao hawakutegemea kwamba Mrusi naye alikuwa ameshajipanga na ameweza kutoboa. Vitu vyote walivyotaka kuvifanya wamevifanya, lakini vimedunda. Kwa hiyo ikafikia kipindi Rand Corporation akaambia, sikilizeni, kwa jinsi mambo yalivyo turn out, the only way ni ku pull back. Lakini kuna watu wameingia kiasi kwamba hawawezi kutoka, wanatokaje? Tumeshaona wakina BlackRock wako wameenda pale, wanakutana na Zelensky, wanakutana nao pale kwa ajili wameshaanza kugawana gawana maeneo. Kwa hiyo sioni. Alafu pia kumbuka upande wa pili, kipindi cha nyuma Mrusi alikuwa kama yuko peke yake. Mchina sio mshirika mzuri sana wa Urusi kwenye upande wa nguvu wala kivita, lakini sasa hivi tumeona kwamba North Korea na mkataba waliosaini, yani ni washirika ambao ni washirika kweli, kwamba kikinuka kimenuka. Tumeona Iran sasa hivi wamekuwa karibu kuliko ilivyowahi kutegemea hapo kipindi cha nyuma, na Iran kama nilivyosema, mimi ninaamini 99% kwamba anazo nuclear. Na juzi ICC wameenda, ile Atomic Agency wameenda na kuna ripoti wameitoa ambayo sio nzuri kwa Iran. Iran ikasema sasa hivi tunaanzisha mtambo mpya au facility mpya ya kuenrich uranium katika teknolojia ambayo ni bora zaidi. Na sasa hivi ninajua nani rais wa Iran anaitwaje?
Pezeshkian.
Pezeshkian anambia bana PUTIN sasa inakuwaje, hebu tupe basi hiyo. Jina linanitoka, kombora ile ballistic Oreshnik.
Oreshnik.
Bana hebu nipe Oreshnik huyu Israeli inabidi. Kwa hiyo yani kwamba ile ni teknolojia ambayo Iran akiipata I say itamwezesha sana capability yake.
Yeah.
Shida ni kwamba teknolojia hizi ambazo ni latest sana ni ngumu sana Urusi aweze kuzitoa. Hata unaambiwa hata launching yake ni walikuwa hata kushambulia, wanashambulia katika umakini ambao hawataki detail nyingi zijulikane. Kumbuka detail nyingi ambazo tunazitoa hapa ni detail za makadirio sana na maexpert wengi ambao wametoa kuhusu Oreshnik, lakini Oreshnik yenyewe kama yenyewe watu wengi sana hawafahamu. Kumbuka Rais PUTIN ndo amekaa akafanya briefing, hamna yoyote aliyekuja akasema akaelezea hizi details za Oreshnik, lakini tunajaribu kuchambua kutokana na details zilizopo, lakini kiuhalisia kabisa hizi teknolojia, na kumbuka Iran Urusi walishawahi kuzuia kumuuzia Iran S-300. Kwa nini? Kwa sababu Iran ametengeneza ile Bavar 373, ile ni copy and paste, yani alifanya kama reverse engineering ya S-300, na inaonyesha kama Warusi hawakuwa wamependezwa na hicho kitendo, na pengine ndo maana alivyoanza tu ule mpango wake wa kutengeneza ile Bavar wakawa wamestopisha kumuuzia S-300. Kwa hiyo mataifa linapokuja swala la hizi silaha ama hizi teknolojia kubwa kubwa, huwa wanakuwaga kidogo makini sana. Pengine ndo maana Marekani alitaka ile S-400 ambayo ilikuwa ipo Uturuki, akamwambia wewe tunataka tukuuzie hizi ndege 35 ambazo zimekuwa unazitaka muda mrefu, tupe sisi hiyo S-400 ije Marekani. Kwa hiyo unaweza ukaelewa teknolojia hizi ni zinahitajika kiasi gani.
Sio kirahisi rahisi kugawa. Tumalizie pia na wewe mtazamo wako kwa kifupi, vita hii inaishaje?
Mtazamo wangu ya kiukweli, vita hii kwanza imekuwa ni surprise sana, inakaribia kuwa vita virefu zaidi kupigana duniani baada ya vita vya pili vya dunia. Sidhani kama kuna vita vingine vikubwa vilivyopigana kwa muda mrefu zaidi ya vita vikuu vya dunia.
Eti
Kwa scale, kwa ukubwa huu.
miaka 4 vilienda vita vya pili vya dunia. Vilienda miaka 4. Sasa hivi vina
Actually mimi kwa research yangu, na siku nitakuja kuiongelea vita vya dunia vilienda miaka 6, japokuwa inaripotiwa ni miaka 4, lakini that's a topic for another time.
Ya sawa. Sasa kwa hiyo sasa turudi huku, ni vita ambavyo vimekuwa vinaenda muda mrefu sana. Hamna mtu aliyotegemea, lakini kuna hesabu nyingi sana ambazo hazikwenda vizuri. Tutegemea Urusi adondoke, bado hajadondoka, bado yuko vizuri, na uchumi wake sio tu kushrink, ni uchumi ambao pia umekopa unakuwa kidogo. Sasa vita hivi solution yake ni nini? Kwanza solution tumeshaona inabidi vita vikae mezani. Tunaona Marekani wamesha hint, Rais Trump aliahidi, lakini hajasema kwa ata vistop, yani vita yeye ana mbinu gani ya kuvimaliza vita hivi. Lakini siku kadhaa zilizopita JD Vance, ni Vance
Vance,
Vance, yeah, makamu wa rais.
okay, ambaye anakuwa ni makamu wa rais wa Marekani mteule, ameweza kugusia akasema kwamba inaweza ikahusisha Urusi kuweza kubakiza maeneo yake ambayo alifanyaje, haya maeneo ambayo ameyachukua na amekuwa anazidi kuyachukua. Kwa hiyo tutegemee tunaweza tukaona mipaka mipya kama vita hivi vitakavyoisha. Lakini je, ni lini watakaa? Ni maana mazungumzo yote watu wanakaa mezani wanakubaliana mpaka waweze kukubaliana. Lakini hata Zelensky ndo hivyo, amekopo leo atatuambia hiki, kesho atatuambia kile. Ni kama ye mwenyewe anakuwa haelewi elewi, kwa sababu tunaona tayari kuna mataifa kama yameanza kukengeuka, taifa kama Ujerumani kukataa kupeleka Taurus, lakini simu ya Scholz, kansela huyu Scholz kwenda kwa Rais Vladimir Putin, nayo imezidi kuonesha kwamba kuna baadhi ya mataifa yameshaanza kuangalia mustakabali wao zaidi kulikoni ile mtazamo ule wa vita wa kiujumla. Lakini analysis nyingine ambayo analysts wengi sana hawaoni ama wachambuzi wengi sana duniani hawaoni ni kwamba Urusi atakaa mezani sawa, atataka kubakiza maeneo, lakini Urusi ana vikwazo. Patakuwa hamna maana kushikilia maeneo, lakini pia uchumi wake ukawa umeporomoka au udondoke. Lakini kwa hiyo kuondolewa vikwazo kwa Urusi kuna umuhimu sana. Wengi wamekuwa waliongelea hii. Kwa hiyo watakapokaa kwenye meza yao ile, watakaa chini na kubwa zaidi, bwana, sisi vita haviishi bila sisi kuondolewa nini vikwazo. Kwa sababu by the way, ukijaribu kuangalia Urusi, vita pia vimesaidia sana uchumi wake usidondoke. Kwa nini? Kwa sababu Urusi vita ule uzalishaji, war economy, silaha zinazalishwa, watu wanaajiriwa kwenye hivyo viwanda na nini, vimesaidia kuweza kufidia ile hasara ambayo imepatikana kutokana na vikwazo. Mataifa mengi walikuwa wanafanya nao biashara, akawa wameacha kufanya nao biashara na mambo mengine mengi sana. Kwa hiyo vikwazo litakuwa ni sehemu ni jambo la muhimu sana katika kufikia hiyo ama katika kufikia solution Urusi atakapoamua kukaa na nchi ya Marekani. Kwa hiyo kiujumla, nadhani mimi naona kama kunaweza kuwa kuna hata mwaka au miezi 7, kwa sababu vita tumeviona, vita unavichukulia kawaida tu, lakini unashangaa vinakula muda ambao sio kawaida. Kwa hiyo kuna muda wakati mataifa haya yatakapokuwa yamekaa, yatakapojadiliana, na tutegemee lini ndo tumsubiri Trump atakapoingia tuone UKRAINE na mazungumzo yataanza na yatafanyikia nchi gani. Haitokuwa Marekani, haitokuwa Urusi wala haitokuwa UKRAINE. Wataamua wenyewe nchi watakayochagua ambayo ndio itakuwa itamediate haya mazungumzo yao ya amani.
Sawa sawa. Mtazamo wako ni upi pia mwana SnS kwenye hili ambalo tumelimalizia? Nahisi vita vitaishaje, eh?
Ila naomba nikumbushe kwamba katika listi yangu ya viongozi ambao nilisema wako kwenye hatari ya kuwa assassinated ni Zelensky. Naomba tu nilikumbushie tu ila afu niiache kama ilivyo.
Sawa, lakini hatuombei iwe hiyo.
Hatuombei, of course hatuombei.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye tunamwombea hivi.
Sawa sawa. Kwa hiyo tunakuomba pia mwana SnS kama una mtazamo wa hiki ambacho tumekimalizia hapa mwishoni. Nahisi vita hivi vitaishaje, na je, Trump ataweza kumaliza vita hivi? Frederick Bundala, DJ Smana, Ali Masubi, asante kwa heri. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.